Mashindano ya kuhifadhi Qur'ani jimbo la Mwera shehia ya Mtoni Kidatu leo siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi wa 9 2024. Ifuatayo ni risala ya mgeni rasmi Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mwera katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mwera, Mheshimiwa Sheha Shehia ya Mtoni Kidatu, Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Chemchemu, ndugu walimu wa vyuo mbalimbali, ndugu wazazi waalikwa pamoja na wanafunzi kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu kwa kutuwezesha kukutana leo hii tukiwa wazima na wenye afya. Pia ni vyema na ni busara kubwa kupeleka shukrani zetu za dhati kwa wewe mgeni rasmi kwa kutenga muda wako na kuacha majukumu mengi na kuacha majukumu mengi ya kijamii na kukubali kujumuika nasi. Tunafurahi sana na tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, muunganyiko wetu wa madrasa mbalimbali katika jimbo lako la Shehia ya Mtoni Kidatu umeanza rasmi mwaka 2024 ikiwa umedumu sasa kwa miezi 7. Awali umeanza na madrasa 7, kwa sasa una madrasa zisizopungua 20 zilizojiunga katika muunganyiko huu chini ya msimamizi wetu Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Mtoni Kidatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda ifahamike kwa muunganyiko huu umefaidika na mafunzo ya ualimu kupitia ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar, na pia kukemea na kupinga vitendo vya udhalilishaji kwa wanafunzi wa rika zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, muunganyiko wetu huu unapitia changamoto kubwa kama katika kukamilisha mashindano kama vile zawadi hafifu na gharama za kufanyika kwa mashindano. Hivyo basi, tunaomba uwe mdhamini wa mashindano yajayo ya Ramadhani yatakayoshirikisha wanafunzi waliohifadhi juzuu 10 kama ambavyo waheshimiwa wabunge wanavyofanya katika majimbo, mfano jimbo la Mtoni, jimbo la Chumbuni na la Kikwajuni na kadhalika. Hivyo tunaomba usiwe nyuma katika kutekeleza heri hii, kwani Mungu yupo pamoja nawe. Mheshimiwa mbunge rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa mkosefu wa fadhila kukosa kurejesha shukrani za dhati kwako kwa mara nyingine kwa usikivu wako ulio makini. Allah akujalie uzima wa afya, akuondoshee hasadi na maadui wasiokutakia mema katika kazi yako ya kulitumikia jimbo letu. Asante sana kwa kunisikiliza.